Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika channel yetu ya Bongo Media, cha msingi kama kawaida, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost. Leo kama kawaida, tupo na kijana wetu Mohamed, amekuja tena katika maeneo yetu ya kujidai, kwa sababu haya ni maeneo yetu ya kujidai. Cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost. Kijana Mohamed, karibu sana, wasalimie ndugu watazamaji.
Asante sana ndugu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Karibu katika TV yetu ya Bongo Media ambayo inakuletea habari na taarifa mbalimbali za kijamii, kiutamaduni, kiuchumi na habari nyingine ambazo tutaweza kujifunza mambo mbalimbali kwa kupitia channel yetu hii.
Okay, baada ya salamu tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumemaliza sikukuu na sasa hivi nafikiri watu wanaendelea na mambo mengine. Kijana Mohamed, Zanzibar yetu unaonaje kwa sasa hivi na miaka 5 iliyopita nyuma?
Naposema Zanzibar yetu unaionaje, unamaanisha uongozi uliopo.
Yes.
Maanake ni sawa sawa na kuniuliza kwamba je, unamuonaje Rais Mwinyi, Mheshimiwa Mwinyi unamuonaje? Kwa sababu ukisema nchi maana yake ni rais, ukisema nyumba maana yake ni baba, ukisema gari maana yake ni dereva na konda.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo katika uongozi kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, lakini jua kwamba katika uongozi kuna watu ambao watakuwa wako katika aina mbili. Kuna watu ambao watakuwa wanakupenda na kuna watu ambao hawakupendi.
Okay.
Lakini katika watu ambao kwa hawakupendi pia na watagawanyika katika sehemu mbili. Kuna wale watu ambao kwamba hawakupendi watakuwa ni wakwako, yani wewe kama wewe, maanake ni chama kimoja na wewe, au maanake ni watu wako ndani ya mamlaka yako, wako ndani ya serikali yako, lakini hawakupendi. Na hawa hawakupendi kwa sababu unafanya mambo ambayo wao hawapati njia za kuhujumu uchumi.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu wapo watu washazoea katika serikali, wao wapige uchumi, wahujumu uchumi, halafu sisi wananchi wa chini iwe ni wananchi ambao tunahangaika, tunasumbuka, maisha magumu, tough time. Kwa hiyo hata kama wale ni wa chama ambacho kuwa ni chama manake ulicho wewe rais, lakini wako watu hawatokupenda kwa sababu hiyo, kwa sababu wewe unatekeleza haki na unabana mambo yote ya ufisadi na rushwa ili mambo yaende. Lakini pia aina ya pili ya watu ambao hawatakupenda ni wale watu walioko katika chama pinzani, na hii haipingiki, ni kawaida. Kwa hiyo wale wao hawatukupenda kwa sababu wanataka wachukue mamlaka, ili wakishachukua mamlaka na wao wakae kwenye uongozi, ili na wao wafanye wabadili mambo kama vile walivyopanga katika kulingana na katiba yao.
Yeah.
Sasa hao ni watu aina mbili ambao hawatokupenda ukiwa kiongozi katika eneo lolote, ujue watu hao unao. Kiongozi yote duniani akiwa katika uongozi popote pale, hata awe msikitini, hata iwe sehemu yoyote ile, ujue kama una watu wa aina mbili ambao hawatokupenda watu hao.
Okay.
Kwa hiyo katika mazingira ya nchi yetu imebadilika sana katika miaka hii iliyopita na miaka hii ambayo tunaendelea mitano iliyopita ile na hii hapa tulionayo sasa hivi 2026 kwenda 27, tofauti na viongozi waliopita nyuma sana huko. Yani ni viongozi ambao walikuwa utendaji wao walikuwa hauonekani, maana ulikuwa huko katika midomo.
Okay.
Lakini uongozi wa Rais Mwinyi tunaona kwamba kuna mabadiliko mbalimbali ambayo tunayaona kwamba kuna mazingira ambayo yalikuwa rais waliopita, marais waliopita walikuwa hawakufanya hayo mambo, lakini sasa hivi nafikiri tunaona kwa macho.
Okay, ndio.
Na ndugu mtazamaji, ujue kwamba katika maisha kama unataka upendwe na wote, hicho kitu hakiwezekani, kwani hata mitume halikuwezekana jambo hilo kupendwa na wote.
Kwa lazima kuna watu watakuchukia katika.
Lazima kuna watu watakuchukia. Kwa hivyo ukiwa kiongozi lazima hilo jambo ulijue wakati huku unaendesha nchi au sehemu yoyote ile.
Okay, ndio.
Kwa hiyo kuna mazingira kama miundombinu, tuseme miundombinu ya maji, nafikiri watu wanaiona tayari, lakini pia jambo ambalo kwamba liko juu zaidi, miundombinu ya barabara.
Okay.
Nafikiri saizi kuna ujenzi tofauti tofauti, hizi tunaita barabara za ndani, kiasi kwamba barabara hizi walikuwepo marais waliopita, lakini hakuweza kulitekeleza jambo hili, na ilipaswa litekelezwe jambo hili, na ni bajeti ilikuwepo, lakini sijui tayari Wao waliwaza nini tayari bila ya kufanya hili jambo.
Ndio. Ndio. Okay, nikukatishe hapo hapo kwanza.
Naam.
Kuna watu wanalaumu serikali kutokana na hizi barabara ambazo zinajengwa kwa mjini. Mfano ukipita pale Kariakoo, sawa, ukipita na hizi flyover za Amani, kuna watu walilalamika juzi wakati wa sikukuu, wanasema kwamba serikali kwa nini isingesubiri mpaka sikukuu na Ramadhani imalizike ndio wajenge, isipokuwa wao wanasema kwamba wamejenga, sikukuu imefika, mafoleni yamekuwa mengi, watu tafurani mjini. Umeona, unafikiri wewe jambo liko sawa au una ushauri gani hapo?
Swali lako ni rahisi sana kwa mtu ambaye akili yake iko timamu kama mimi. Unajua watu, mimi siko katika serikali lakini nafahamu mambo ya serikali. Unajua watu huwa hawajui kuhusiana na maisha na mipango ya serikali na uchumi kuhusiana na serikali. Unajua serikali ina bajeti, inatenga fungu la bajeti ambalo bajeti hii mfano ni bajeti ya umeme, bajeti hii ni bajeti ya maji, bajeti hii ni bajeti ya barabara.
Okay.
Kwa hivyo wale wataalamu wanaotoka nchi za nje, kwa mfano kama labda Waturuki wanakuwa na kampuni zao, Wachina, tuchukue hizo mbili ndio sababu ndio ambazo sana zinakuja hapa. Wale tayari washafunga mkataba na serikali, maana ya kwamba kitu chochote ambacho kwamba kimekuja hapa kwa ajili ya kutengezwa tayari wao wanakuwa washafunga ule mkataba. Kwa hivyo ule mkataba tayari unatakiwa uishe ile tarehe ambao walikushafunga. Hata kama ni mkandarasi tu kutoka nje kapewa gorofa, kapewa jengo kubwa atengeneze, tunaelewana, basi nakuwa unafunga mkataba na serikali.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa aidha kabla siku moja le jengo au maana yake au ule mradi aliyopewa uwe ushamalizika, au kama ni miaka au kama ni siku ngapi tayari. Kwa hivyo haiwezi kuacha serikali kwamba kutengeza tena, wewe anatengezewa ni mwananchi, halafu wao wamefunga mikataba na watu pale wanalipwa, halafu wewe unalalamika. Ili jambo haliko sahihi vijana kulalamika, kwa sababu serikali na bajeti yake na wale waliokuja hapa kutengeza pia analipwa, tena wanalipwa pesa nyingi, na wao wanataka kazi waimalize ili wasije wakalaumiwa na serikali, kwa sababu tayari watu wana mikataba na zile ni kampuni na hakuna atakaye haribikiwa katika jambo lake.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ni watu waliokuwa hawajui nini maana ya serikali na hawajui nini maana ya maisha. Yeye anaangalia tu ile siku moja kuna foleni, kwa sababu yeye kakaa kwenye foleni anatamani mambo yote yaharibike. Kwa hiyo hawa ni watu wapo katika jamii na huwawezi, kwa sababu ni watu maalumu duniani. Hata ukafanya vipi watakulaumu wala hutopata wema. Hawa ni watu maalumu hapo.
Kwa wale watu ambao wanailaumu serikali inakuwa ni kazi bure, kwa sababu ni kawaida ya binadamu kulaumu.
Binadamu ni kawaida kulaumu, kwa sababu binadamu huwezi ukawa ni mwema kwako kwa wote.
Okay, lakini mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Mwinyi Dr. Ali Hussein Mwinyi kwa sababu tunaona kazi ambayo anaifanya Zanzibar.
Kazi tunaona hata mashule tunaelewana,
Kuna mabasi yale ameleta juzi kati hapa,
kuna usafiri ambao kwamba upo bado haujaanza kazi, lakini hata mashule alhamdulillah, lakini hata mahospitali tayari barabara tayari, ila katika huduma tu kidogo za afya kuna uboreshaji fulani wa madokta, kwa sababu madokta ni wachache ndani ya kitengo hichi cha afya, tunaelewana.
barabara kajenga sana,
Kwa hiyo katika mazingira ya kuleta maendeleo lazima watu wakulaumu, kwa sababu binadamu yeye atataka tu vile anavyotaka afanye yeye, lakini na serikali imepanga, ina mipango yake na ina bajeti yake. Kwa hiyo wale waliolaumu serikali kama sijui anajenga kuna foleni, sijui mara mna maji. Sasa hayo ni mambo ambayo kwamba ni mambo ya kibinadamu kiasi kwamba yani hali ya hewa ni kitu ambacho hakuna binadamu anaweza kuizuia.
Ya kibinadamu. Kweli, ni kweli.
Tunaelewana? Wengine wasema sijui ilikuwa wajenge usiku wasijenge mchana, mbona nchi za watu? Tunaelewana?
Kama Wachina.
Kama China. Kwa hiyo huwezi kuchukua jambo ambalo kwamba wewe nchi yako ni developing inaendelea, halafu kuja ukafananisha na developed nchi ambayo ilikwishaendelea.
Kwa
Kwa hivyo unafanya kitu kulingana na nchi yako vile ilivyo, japokuwa kuna mambo tunatakiwa tuige kutoka nchi za nje, lakini kuna mambo bado hatutoweza kuiga kwa sababu sisi bado teknolojia yetu ni ndogo Kwa hivyo wale wanaolaumu serikali tunatakiwa wasilaumu kwa sababu hawajui mambo ya mipango ya serikali.
kabisa. Yes.
Tunaelewana eh?
Okay.
Na binadamu hata ukafanya nini atakulaumu tu, lakini faida yake utakuja iona siku za mbele.
Okay. Labda hii ni binadamu walivyo, hawakosi kutoka kasoro.
Naam.
Nafikiri hii ni part 1, part 2 inakuja nafikiri kutokana na muda. Hii ni part 1, part 2 inakuja. Ni kipi ambacho kinaendelea tukitoka part ya kwanza kuingia kwenye part ya pili? Watu wasilaumu serikali kwa sababu serikali ni chombo kikubwa sana na marais wanajitahidi kufanya kazi, kwa sababu huwezi kupendwa na watu wote katika ulimwengu. Lazima kuna watu watakupenda na kuna watu watakuchukia. Hii ni part 1, tuendelea, usiondoke. Cha msingi bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Part ya pili inayokuja tutamwambia kijana Mohamed atoe na ushauri, kwa sababu kutokana na muda sasa hivi umeenda sana na harakati nyingi sana, kuna vitu vingi tutazungumzia katika part 2. Isiondoke na utapata faida kubwa sana. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele.